Haya, kwa mfano utakuta labda nataka nikwambie kitu kimoja. Kwa mfano utakuta wewe labda umempenda Mwajuma, au sio? Na una plani nzuri kabisa za kuishi naye, yani uko tayari kwa lolote juu yake, uko tayari yani kwa kila kitu. Sijui tunaelewana ninavyomaanisha kwa kila kitu. Yani upo tayari kwa kila kitu, yani kumtunza, kumfanyeje, yani umjali kwa kila kitu, au sio? Sasa inatokea umeanza zile process za kumjali nini, mtoto avae cheni, avae nguo kali, apake rangi kucha, aweke za bandia ziwe ndefu, rasta nini, au sio? Au sio? Umeanza kumjali, anapendeza mtoto nini, mara pamba hizi, mara pamba hizi, viatu safi nini, rangi ya dukani, wakati alikuwa na rangi ya Kiafrika anapata rangi ya dukani na nini. Process kama hizo umezianza, amependeza, amekubali na amewaka hapa mjini, au sio? Yuko bomba kinoma noma. Alafu mwisho wa siku anakuja anakuambia hivi, unajua G, mimi saizi G, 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 Miss G46 saizi sina muda tena wa kuishi na wewe, sina muda tena kukaa na wewe. Hichi kitu kinakuwa kinaumiza sana. Yani from nowhere uelewi, anakuletea taarifa kama hii hapo kwamba mimi bwana saizi G, msole, mimi saizi siwezi tena kuishi na wewe. I say, imagine unakuwa wewe unamfanya nini? Kwenye comment hapo naomba, kwenye comment naomba mnijibu. Imagine unakuwa wewe unamfanya nini? Yaani anakuja anakuambia tu, mi G, mi saizi ya G, mi saizi siwezi kuishi na wewe. Hana taarifa ya msingi. Kumbe tayari kuna kigogo ambaye ameshatia nguvu. Unajua vigogo mimi nawachukiaga sana vigogo hao. Watu wana pesa pesa zao, mimi nawachukiaga kinoma noma. Yaani tayari ameshatia nguvu pale kwa kishindo. Au sio? Utakuta wewe hakusikii, ameziba masikio na wala hakuelewa. Hata umwambie bwana yeye, kwani tatizo nini bwana, imefika tu ambako umeniacha? Mbona nilikuwa nakujali? Mimi nilikuwa tayari nisile. Of course wewe ule. Nilikuwa tayari mimi yani nisivae, of course wewe uvae. Nilikuwa tayari mimi sijui nisemaje. Unaona, sijui nifanyaje ili wewe uweze kuwa katika hali nzuri. Na umekuwa katika hali nzuri saa hizi, umeshanitoa kwenye moyo wako, umemweka mtu mwingine, una maana gani? Au sio? Sasa vigogo akishatia nguvu, unajua kigogo anapenda kuona kile kitu ambacho tayari kimeshakuwa kwenye ubora. Sijui tunaelewana? Yaani hataki kitu yeye kukifanya kiwe bora, ila anapenda kuona kile kitu ambacho tayari kimeshakuwa kwenye ubora. Sijui tunaelewana? Yaani yeye hatakagi achukue vitu ambavyo ni scraper. Yeye hataki. Yeye anataka achukue binti tayari ambaye ameshakuwa kwenye ubora. Au sio? Sasa mimi nataka niwasii. Nataka niwasii nyinyi wapenda nao ambao mpo kwenye uchumba. So kama upo kwenye uchumba na kweli umefall in love, na kweli upo serious kabisa na mwenzio ambaye umepanga kuanza naye maisha, kuwa naye serious kweli, kwa sababu usipokuwa naye serious kweli ndio tunafikia huko ambako kwenye kutengana dakika za mwisho inakuwa kitu sio poa. Kama mtu kweli unampa true love, so mpatie true love, lakini sio umpatie true love la kinafiki. Utakuwa unakosea mwanangu, sio poa. Utakuwa unakosea na utakuwa unafanya kitu ambacho hakipo. Unanisikia guys? Yeye utakuwa unafanya kitu ambacho hakipo. Sasa mimi sipendi iwe hivyo. Ila mimi napenda wote tukipromisiana kitu kiende kwa pamoja, tujaliane, tuelewane, kwa sababu mwenzangu akiumia inakuwa sio poa, kwa sababu anakuwa anakaa every time ananifikiria mimi. Kwa nini anakaa ananifikiria mimi every time? Atashindwa kufanya mambo yake ya msingi ambayo anaweza akanishauri na mimi tukabadilisha life. Sasa micho kitu mimi sikipendi, na ndio maana kila siku waga na washauri sana wapenda nao, ushauri waga natoa bure kwa wapenda nao kwamba jamani, mkiona mpo kwenye mahusiano ya kimapenzi na nini na nini, jaribuni kuwekana ukweli, yani jaribuni kuambizana ukweli. Yaani bwana Mwajuma, mimi sina fedha, sijui upo tayari kunizingatia na kunihendo kwa sababu sina pesa. Akisema yeah, of course nipo tayari, basi inakuwa ni rahisi sana wewe kuendelea kudumu na Mwajuma kwa muda mrefu, kwa sababu ameshakwambia ukweli wake wote wa moyoni kwamba nimempenda G. G nimempenda na nini? G nimempenda, ameniambia kitu ambacho ni true, ambacho ni live kabisa kwamba G hana mane. Sasa nitaishi naye vipi G? Nitaishi naye kwa mfumo huu hapa mpaka tuweze kumake mkwanja wa kwetu sisi kati ya mimi na G, au sio? Sasa kitu kile pale kinakuwa ni bora zaidi, lakini kuliko mtu kumwacha tu from nowhere, umechanganyikiwa na kigogo amekuja. Alafu vigogo sasa siri yao nataka niwaambie kitu kimoja. Mtu yote mwenye pesa yule anakuwa na tamaa kubwa kuliko mtu ambaye hana pesa. Sisi tunaelewana? Kwa sababu mtu mwenye pesa akikiona kizuri atakuja kukiona na kizuri zaidi, yani atakuja kukiona na kizuri zaidi ya kingine tena.
Kwa hiyo hataweza kuzingatia hichi ambacho amekiona kwa muda mfupi. Sisi tunaelewana guys, yani hiki hataweza kukizingatia kwa sababu yeye atakuwa anabadilisha leo hiki, kesho kile, kesho kutwa kile, kesho kutwa kile, mkondogoo kile. Sasa mtu kama huyu hapa sisi tunasema hawezi kuwa na kitu kimoja kwa sababu yeye atakuwa anabadilisha sample. Leo amemwona mzungu, kesho amemwona mchina, kesho kutwa amemwona mnini, kesho ile amemwona mnini. Sasa wewe mwenzangu na mimi ndo Black America. Kwa hiyo nataka nikushauri kitu kimoja. Hizo watu hamjajua. Ipo hivi. Ukiona wewe pesa huna, kwa wewe mwanaume ukiona huna pesa, tafuta mwanamke ambaye ana pesa. Na wewe mwanamke ukiona huna pesa, tafuta mwanaume ambaye ana pesa. Pale mnaweza mkaenda kwa wakati mwafaka na mkaishi vizuri kabisa, kwa sababu kutakuwa kuna dispenser. Na ukiona wewe hauko vizuri, tafuta na ambaye hayuko vizuri. Usije ukatafuta ambaye yuko vizuri utalia. Ndio maana matajiri wengi ambao wenye hela za halali wanachukuaga mwanamke sura mbaya, kwa sababu anajua kabisa nikichukua sura mbaya huyu hatapendwa na atatunza hela yangu, itakuwa kwenye mfumo na atalia familia yake. Hawezi akaenda kuchukua kitu ambacho ni real, ambacho ni yani kipo clear. Hawezi kabisa kabisa, hata mara moja. Mimi nakukatalia geizi, nakukatalia, hawezi, kwa sababu akichukua kitu ambacho kipo superhuman kinakuwa kinagombaniwa na wengi, kitakuwa kinagombaniwa na wengi. Hata kwenye mtandao kikijiposti tu, ile kujiposti tu, dakika 10 za mwanzo tayari kina like zaidi ya K. Zile like zaidi ya K, kurudi kwenye comment hapo, comment nyingi zinakuwa za kijinga, nipe namba yako, mimi nimekuelewa na nini na nini na nini, vitu kama hivi hapo. Trust me my friend, nakwambia hichi kitu, nakwambia kitu ambacho kipo kwenye wazi na kwenye uhalisia. Ila ukishindwa kunizingatia, I say, tutafute na ndugu zanguni. Mimi nawaambia kitu ambacho kipo. Alafu kama ulikuwa hujui siri ya maisha na mafanikio, cha kwanza kabisa kuna uvumilivu. Cha pili, tamaa mbaya, acha tamaa. Cha tatu, kazana kutafuta, au sio? Hizo ndo siri ninazokupatia mimi leo za maisha mazuri. Kazana kutafuta, acha tamaa mbaya, kuwa mvumilivu. Ukiwa mvumilivu, haki ya Mungu hivi, muda wowote, saa yoyote unaweza ukaitwa Zedoni na bila wewe kutegemea. Yaani muda wowote, saa yoyote unaitwa Zedoni bila wewe kutegemea, kwa sababu kabisa wewe ni mtu ambaye ulikuwa mvumilivu, kwa sababu kabisa wewe ni mtu ambaye ulikuwa ni mtu ambaye yani hauna papala papala, ni mtu ambaye mtulivu. Sasa ukiwa ni mtu ambaye wewe ni mtulivu, mvumilivu, hauna mambo ya ajabu ajabu, yani wewe na wenzio unaishi nao vizuri, mnaenda hapa, mnatokea pale, mnaishia pale, mnatokea kule, mnaenda kule. Haki ya Mungu utakuja sherekea katika haya maisha na utaamini. Yaani maisha yako yatakuwa bomba. Muda mwingi sana maisha yako yatakuwa hivi. Oh, nani? Mtu fulani yule, hanaga noma yule. Au sio? Au sio? Alafu nataka nikupatie kitu kingine. Unajua sisi tukishajipata tunakuwa tunadharau. Hichi kitu nimekiona sana. Yaani unaweza ukakuta wewe na mke wako mmetokea kwenye hali ngumu sawa, mmekuwa madoni, mnaanza kuleta dharau kwa watu ambao walikuwa wanawasaidia wakati huo nyinyi mkiwa kwenye hali ngumu. Yaani mtu ambaye amekusaidia hata mawazo, shukuru sana, kwa sababu yule anakuwa amekujenga kiakili. Au sio? Anakuwa amekujenga kiakili. Ila anayekupatia pesa anakuwa amekulemaza kiakili. Sikia, nakwambia kitu ambacho kipo. Sasa kwa wewe ambaye tulikuwa tunakujenga kimawazo wakati ulikuwa huna, alafu umekipata unaanza kutuvimbia sisi, unakuwa unatukosea kabisa. Tena unatukosea vibaya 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 vibaya. Ila sisi hata kama unakuwa unatukosea, sisi tutakustai kwa sababu tutajua akili yako imeanza kupungua baada ya wewe kuzipata. Kwa sababu sisi tunajua sisi ndio tutakufanya uwe katika hiyo level kimawazo. Sasa ukianza kutuchukulia sisi simple like that, tunatuchukulia jinsi tunavyotuchukulia wewe, sisi tutakustai tu kwa sababu sisi hatunaga papala papala, unaona? Ila sasa ukija ukijichanganya, sisi tukizipata, wewe ukawa huna. Unajua katika maisha, omba Mungu sana, omba Mungu sana wewe, omba Mungu wewe uwe nazo. Ila ukiwa unazo tena afu ikatokea hauna, kosa moja kubwa sana. Na ubaya mtu ambaye hana pesa sasa, hata kukiwa kuna kikao cha familia utasikia wanasemaje, wanasema hivi, fulani yupo, Fulani hayupo, fulani hayupo, ya huyu achana naye, huyo atatusaidia nini hapa? Kikao kiendelee bwana, atakuja atapewa taarifa 1 2 3. Lakini ukiwa una pesa utasikia fulani hayupo, tumsubirie mpaka afike yule bwana, kwa sababu yule pale yule bwana ana vitu fulani, ana 1 2 3. Basi ujue wewe kabisa moja kwa moja wewe unaheshimika. Cha kwanza hicho unaheshimika, hapo wanajua kabisa yule hata tukimueleza hivi lazima atatoa tu. Lazima atatoa. Kwani nasitoe? Lazima atatoa. Hata ukitokea msiba hawaziki kabla wewe kufika, kwa sababu anakuwa anajua kabisa akifika yule pale yule atachonga jeneza, atagaramia msosi hapo, watu watakula, atafanya kila kitu ambacho kinatakiwa kiendelee hapa kufanyika. Unaona? Ndio anachojivunia hicho. Lakini ukiwa wewe mwenzangu na mimi hauelewi mbele wala nyuma, upo tu from nowhere na nini na nini na nini. Wanachokifanya pale wewe wanakupiga clash. Zikeni atakuja aonyeshe kaburi huyo. Sasa hicho kitu kinakuwa kinaleta sitofahamu kwa kweli, na kinaleta shida. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unapambana na wewe ambaye uko kwenye njia kabisa sahihi ya kupambana na upo serious haunaga utani, mimi nataka nikushauri kitu kimoja. Kwa wewe ambaye upo serious hauna utani, nataka nikushauri kitu kimoja. Kwa wewe ambaye upo serious hauna utani, yani ipo hivi, nisikize kwa makini. Ipo hivi. Kwa wewe ambaye upo serious hauna utani, unapambana kweli, yani fighter kweli, na umejitoa na umejinoa, hauna mbambamba, hauna longolongo. Mimi nataka nikwambie kwamba pambana sana. Komaa. Komaa, yani komaa, ninaposema ukomae, ukomae kweli kweli, kwa sababu ukikomaa kidogo tu kitereza, ukikomaa kidogo tu kitereza, biashara yako wewe imeisha. Trust me ninachokwambia, biashara yako wewe imeisha. Na ndio maana sisi waga tunasema hivi jamani. Waga tunasema hivi, pambana angali una nguvu, zikisha nguvu biashara yako inakuwa imeisha. Kwa hiyo asilimia kubwa bora ukapambana ukiwa una nguvu zako zote, pale itakuwa unyama sana. Lakini ukipambana kati tayari nguvu zimeisha, basi kila mtu atakuchukulia kila anavyokuchukulia, na atakudharau, atakupiga hivi, yani atakugeuza geuza na nini na nini na nini. Yani ni sawa sana demu. Akishakuja ghetto huyo kuolewa sahau. Kwa sababu utamgeuza geuza, utamfanya hivi, utamfanya hivi, inakuwa imeisha hivyo. Sasa kitu kama hicho sio kizuri kwa mimi ambaye naelewa na kwa mimi ambaye najua nini maana ya maisha na nini maana ya jinsi kuishi na watu na nini, inakuwa sio poa. Yaani fedha ni sabuni ya roho, cha kwanza kabisa. Ndio maana unakuta mtu akifanya kazi, cha kwanza kabisa anadai hela yake. Akimaliza tunadai hela yake, ili na kesho tena aje wapi? Aje kazini. Na maana kwamba hivi, usipompa hela moyo utabaki kuwa mchafu. Kwa nini hajanipa hela? Huyu tapeli nini? Huyu mdhulumaji nini? Na ndio maana anasema pesa sabuni ya roho, kwa sababu ukishampa hela roho inakuwa nyeupe tena, na kesho anakuja anapewa na hivyo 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 hivyo. Lakini wewe umemwajiri mfanyakazi, unaanza kumwambia subiri tomorrow, asubiri na nini? Jamani, tutafute maisha. Tafute maisha. Tafuta maisha. Hata mwanamke mwenyewe, yani akija leo hujampa hela, kesho aje. Huo ndio uhalisia. Kwa hiyo tafuta pesa, tafuta maisha, one day yes, mambo yatakuwa fresh na utajikuta ni mtu ambaye sio kambare tena. Utajikuta ni mtu ambaye ni binadamu, kwa sababu kuna watu ambao ni makambare. Yaani wao wanakazana kutoa machozi ambayo hayaonekani. Sasa wakati kuna uwezo wa kufight na kupata kitu ambacho kinawezekana. Mimi nataka nikwambie ndugu yangu kwamba fedha hamna mtu ambaye alizaliwa nazo, wote walizikuta hapa hapa duniani. Zililetwa, yani zililetwa na shetani. Shetani ndo aliyeleta hela kama kwa hujui. Na ndio maana asilimia kubwa shetani anaharibu watu wengi sana kupitia pesa. Ukuta katoto kadogo tu tayari kanaanza kuvuta bangi, mara kamepachikwa mimba kwa sababu ya nini? Ya pesa. Hivi unafikiri hapa duniani singekuwa pesa singekuwepo, nafikiri kuna mtu ambaye angekuwa na nani hapa anapata tabu hapa? Au wote tungekuwa tuna pesa sawa, eti singekuwepo? Yaani pesa ingekuwepo lakini kila mtu angekuwa nayo, hamna mtu ambaye angepata tabu. Kwa hiyo kuwepo kwa pesa ndio kuwepo kwa matatizo. Pesa singekuwepo, matatizo yasingekuwepo. Na mimi ninachokwambia, yaani kuwepo kwa pesa ndio kuwepo kwa matatizo, kwa sababu kuna watu wataalamu wa kisayansi wanatengeneza magonjwa Inakuja anatukumba sisi ili dawa yao walioitengenezea iuze ya kutibu ule ugonjwa. Kwa hiyo kuna upande fulani hivi kuwepo kwa pesa si lazima ndio kuwepo kwa matatizo. Nadhani umenielewa. Kama kweli unafikiria kuwepo kwa pesa ndio kuwepo kwa matatizo, kwa sababu mimi hichi kitu nimekiona sana sana sana. Na hichi kitu kipo, sio kwamba hakipo, kipo wanangu, kipo tena bielele bielele bielele. Trust me kitu ambacho nakwambia. So subscribe hii channel, comment, share. My name is G46, mimi na wewe kitu kimoja kama kawaida.